Umezaa, unalea watoto vizuri, ili kanisani na msikitini utoe sadaka nzuri, na kesho tupate viongozi wa dini kutoka kwenye watoto tulionao leo. Sasa mkidumaa, makanisa na misikiti itahubiriwa na nani? Kwa lazima hilo. Nimeomba viongozi wa dini watusaidie, viongozi wa kimila watusaidie kujenga jamii ya watu wa Wanging'ombe wanaofahamu umuhimu wa kulea watoto wao vizuri. Watusaidie namna ambavyo wazazi wetu wa Wanging'ombe wataacha kuona ulazi ni sehemu ya chakula nyumbani. Wazazi ambao watapiga marufuku kutumia ulazi majumbani kwao na kuona kwamba ni kitu cha aibu kuleta pombe nyumbani, unakunywa na unanywesha mtoto. Aina hii ya ujinga wa maisha huu ni lazima tuukemee. Tunakemea viongozi wa serikali, tunashirikiana na viongozi wa dini, tunashirikiana na viongozi wa kimila na tunashirikiana na makundi yote. Na watoto tupate ujasiri wa kuwashauri wazazi nyumbani kwamba kuleta pombe nyumbani sio kitu kizuri. Mnanielewa? Lakini na wazazi muona aibu kwamba kiumbe hiki mtoto mdogo anakuona unakunywa pombe mchana, maana yake ni kwamba hauimariki hata nyumba yako. Lakini ni lazima nyumbani kwenye chakula tufike mahala pa kuulizana, leo hapa tunakula mchana huu kujaza tumbo au tunaweka lishe nyumbani? Vijana wa kiume, wale ambao ni vijana wenzangu, haujaoa lakini una mtoto mahala, ni vizuri uone kwamba huku ambako umezaa mtoto anapata mlo kamili. Na hata huyo mama ambaye ana mtoto anapopewa hela ya chakula cha mwanae asiende kujikwatua saruni na pesa yote, achukue sehemu ya pesa, akishe kwamba mtoto wake wa miaka 5 anapaswa kupata nini? Kupata maziwa. Anahitaji haki yake ya kunyonya. Mama ale chakula cha kunyonyesha mtoto na maziwa yatoke. Lakini kina mama wa Wanging'ombe wakoje? Anajifungua Jumatatu, anakaa nyumbani Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili anaenda kwenye kazi. Anachukua mtoto ana wiki moja anampeleka shambani. We mtoto umekaa naye miezi 9, unampelekaje shambani? Ni lazima aina hii ya maisha tusaidiane kama wanajamii kuyakemea, ili kina mama anapojifungua kule Uchagani, mama mjamzito akijifungua anapata muda wa kukaa ndani, anapata muda wa kupata supu hata kama hana uwezo. Mama wa Kichaga atapata muda wa kupata supu, atachemsha ndizi, ataangalia chochote kwenye mazingira yake, ale apate jasho, mwili utoe maziwa, anyonyeshe mwanaye. Hawa kwetu anatupa mtoto shambani, anaenda kulima, mtoto ana siku 7. Sasa aina hii ya maisha ni lazima tuweze kuhamasishana kuachana na maisha haya ya kienyeji.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.